Hii ya mwisho kabisa.
Mm.
Niwaambie wachezaji na pia nizungumze na viongozi.
Wachezaji na viongozi.
Mchezaji, wakati pale unapoona ndio muda wako una shine, huo ndio muda wako wa biashara.
Eh, wa biashara.
Huo ndio muda wako wa biashara. Na kiongozi, unapoona mchezaji muda ambao ana shine, basi hapo ndio muda wa wewe kumneemesha.
Yeah.
Ushafahamu mzuri eh? Sababu football ni jambo ambalo la kubadilika. Yaani unajua mpira una mambo ajabu.
Mm.
Tunaona hata Ulaya una mchezaji yupo kocha fulani ana shine balaa. Kaja kocha mpya tu, anaanza kupata wakati mgumu kupata nafasi.
Namba.
Yupo bwana mdogo mmoja kabla hajakuja mwalimu mpya alikuwa anaupiga mwingi sana. Piga mwingi sana, basi klabu ikabidi ianze kumtongoza kwa ajili ya kuongeza mkataba.
Okay. Ah.
Kuongeza mkataba mpya. Mchezaji klabu yenyewe ikataka kumpa 70 katika mkataba, yeye akasema 70 hapana.
Mm.
Akaona kwa kiwango chake na kocha alitoa kutoa assist kipindi hicho, aliongoza kutoa assist kidogo, alifunga funga magoli mawili matatu. Akasema mimi bwana hii 70 hapana kwa miaka miwili.
Mm.
Naomba mniongeze mpunga mwingi. Basi klabu akasema tutazungumza, haina shida. Basi tutazungumza hiyo ndio akafanya mabadiliko. Ikaja benchi jipya la ufundi. Kuja bwana, kawa na wakati mgumu sasa hivi apate nafasi.
Aya.
Mwana mambo hayo. Kawa na wakati mgumu sasa hivi apate nafasi.
Apate nafasi.
Sasa badala ya mabosi kutwanga simu, ikabidi sasa yeye ndo apige simu sasa.
Mm.
Aulize ile 70 ipo?
Ah.
Eh?
Du.
7 ipo.
Ipo.
Watu waambiwa ngoja tutazungumza.
Ah.
Yaani lao wamerudisha na majibu yake.
Eh.
Yeye alisema ngoja tutazungumza, baada ya wakati anapiga mwingi. Sasa safari hii amekuwa swaiba yake mkubwa ni bench.
Aya.
Kwa hiyo ile 70 sasa ameiona ukubwa wake. Kwa hiyo viongozi nao wamwambia ngoja kwanza tutazungumza.
Tutazungumza.
Maana sasa ninavyoona hapo kwamba wanataka kumpromosha hapo. Makonda kabaki, lakini unajua kuna hiyo, unajua unabakishwa vipi hiyo?
Mm. Mm.
Unabakishwa kama umesaidiwa.
Ah.
Yani kwa bwana, unajua mwalimu akakutaka kabisa unajua.
Mm.
Lakini sisi tunakubakisha tumpambana kweli yani. Kwa kuna 50 hapa. Hiyo ndio ile utatoa toi, utachukua tu. Kwa sababu tayari watu washakulegeza.
Yeah.
Lakini sasa hivi wasema okay, haina shida, utachukua 70. Sasa hivi watu wanalinga wao.
Eh,
Sasa ndio maana manangu kuzungumza maneno kwamba inapotokea kweli mchezaji pale pale umeuwasha moto, hacha kucheka nao hawa watu, kwa sababu wao wenyewe ikitokea umekuja kushuka kiwango hawana ubinadamu huo.
Sasa yule naye alipokosea ni kwamba tutazungumza, alitakiwa awape ofa yake pale pale.
Sasa hiyo mnaingia mtu na juu ya mbele, sio nikasema hivi ulivyo mpira una mambo ya ajabu, unakuwa ya juu ya mbele inabadilika vipi? Kumbe inabadilika katika engo ambayo huwezi kuifahamu. Kwa hiyo sasa hivi watu wameambia tutazungumza,
tarajia.
Yeah.
tutakurejea. Ndio yupo anasikilizia hapa, viongozi watarejea katika engo ipi? Lakini ninavyojua viongozi wa Kitanzania kachukua sana 40.
Sasa umefunga kodi sana mzee wa Kudera. Anacheza namba ngapi huyo?
Huyo ni mshambuliaji.
Mshambuliaji?
Mshambuliaji. Nimesema hapa aliongoza sana kwa assist kwa klabu yake, lakini before hajakuja mwalimu mpya msimu huu.
Ah, okay. Ndio.
Alifanya sana mambo ya ajabu. Kuna mechi alipiga hat-trick ya assist, hat-trick alipiga.
Ah.
Yes. Labda nieleze kodi, ilikuwa Manungu Morogoro.
Eh.
Yes, no doubt.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.